Ala kullin, ni inayofuata hivi sasa ni Follow Prophet Sunna kutoka kwa ndugu yetu Budul and Heibe. Sijui kama amefika ama yuko. Okay, ala kulli hal, pengine tutakuwa ni wenye kuendelea insha Allah. Tutarudi kwa Sheikh wetu Sheikh Abu Hamza biidhnillah, wakati ni wako. How can we plan for our education insha Allah? Barakallahu fikum insha Allah.
Watu wote kwanza wasimame, naona watu wamechoka. Wasimame watu wote, kisha washike huko juu kabisa, wote wasimame. Alama ya kusimama namuona kule mwisho kule, mikono juu kabisa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Wow. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa tabi'a atharahu ila yawmiddin, amma ba'd. Vipi tunaweza kuplan katika taalimu yetu? Imekuwa vizuri ile motivation talk ilitangulia kuweka nyoyo zetu, kutupa hope, matarajio katika nyoyo zetu. Lakini kabla huja plan jambo lolote, nataka tujiulize swali ndani kabisa, sote tujiulize, yani lengo letu kutafuta, lengo letu katika kusoma, tuna lengo gani? Kwa nini tunaenda kusoma? Tunasoma kwa lengo gani? Kwa sababu huwezi ukafika pahali na huwezi ukaplan kama huna lengo lililo wazi. Ilmu katika Uislamu ni ibada. Ilmu katika Uislamu ni ibada. Ilmu zote mtu anazosoma zinaweza zikageuka akaye kila siku akiingia kwenye class anapata ajr, lakini ni lazima ajiulize swali, nasoma kwa sababu gani? Nia yangu ya kutafuta yale maarifa ninayoyatafuta nayatafuta kwa sababu gani? Mara nyingi wengi wetu tunakwenda na wave, watu wanaenda na mimi ninaenda, lakini hatujiulizi swali, ninaenda wapi na kwa nini ninaenda? Kwa hivyo kuna umuhimu kwanza tujiulize sote, kila mmoja ajiwekee goal anataka kuachieve. A good planner ni yule ambaye anajua yeye ataka kuachieve nini. Ndio masala ya kufeli yatakuwa hamna, kwa sababu wewe ikiwa unajua wataka kuwa nani, especially in a secondary school, hizi ni bridge course. Ni bridge kwa maana umeondoka huku chini wataka kwenda juu kule. Kule unapotaka kupafikia huwezi kupafikia ila kwa good result, huwezi ukafika ila kwa result mzuri. Sasa vipi kwanza nitapata thawabu kwa ile maarifa ambayo mimi ninayatafuta? Nitapata vipi ajr kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat. Mimi ninasoma tena, mimi nitaanza pale ambapo hamupapendi. Mimi nitaanza na pale ambapo hamupapendi, kisha niwaulize ni nani kati yenu nyinyi aweza kuwa wale wengine wamekuwa pasina Kuwa pale ambapo hatupapendi. Nataka kuwa mwalimu mzuri. Nafikiri wenye nia kuwa walimu wazuri ni wangapi? Hebu inueni mkono. Ni wangapi kati yenu nyinyi wataka kuwa walimu wazuri? Angalia, kwa wanaume hakuna hata mmoja ameinua mkono. Afadhali kwa kina mama huku kuna 1, 2, 3. Jameni, mtu kuwa mwalimu ni kama kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani ataka kuwa na sifa ya Mtume? Basi lazima uwe mwalimu. Ukitaka upate sifa ya Mtume ni lazima uwe mwalimu. Kama hutaki kuwa mwalimu, hutaki kuwa na sifa ya Mtume, kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekuja muallimin nas alkhaira, mwenye kufundisha watu khairi. Sasa ukitia nia ukasema mimi nataka kuwa mwalimu mzuri kuweza kuwasaidia jamii ya Kiislamu tuweze kuinuka katika nyanja za ilmu. Kila hatua yako unayokwenda shule unapata ajira, kila somo unalolisoma unapata ajira, kwa sababu wewe nia yako ni njema, nia yako ni kutaka kuinua ule mujtama. Hilo ni lengo moja. Nataka kuwa daktari mzuri. Nani anataka kuwa daktari mzuri? Mbona hata daktari hamtaki kuwa? Sasa unataka kuwa nani nyinyi? Ya ilaha illallah. Yaani hawa waume sijui waenda wapi. Kule kwa ualimu hawakuinua mkono mpaka walipotajwa Mtume. Na daktari mzuri na 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haya, unajua daktari mzuri nani? Sio yule ambaye afikiria ataweka pesa gani katika mfuko wake. Nitawapeni kisa cha karibu tu. Nampigia daktari mmoja huyu, kumuona tu kabla haja kutibu, kumuona ni 15,000. Kumuona hivi ni dola 150. Nikampigia simu nikamwambia kuna mama maskini ana shida, yeye ni specialist wa mambo ya kichwa, ni mama maskini, nataka kwa hisani yako msaidie. Akasema marhaba, mwambie baada ya saa moja nita cancel booking za pesa. Angalia, ana cancel booking za pesa amsikilize mama ambaye hana hata peni. Kwa hiyo hatutaki yule mtu anatia nia ya udaktari, lakini udaktari wake ni kutaka kufanyaje? Kuchukua kwa jamii, hataki kuwapa jamii. Ni wangapi kati yenu wataka kuwa maengineering? Maana mikono jamaa inainuka ni kidogo sana, kisha wale wengine lazima wasimame waseme wao wataka kuwa nani. Ni wangapi wataka kuwa wafanyaji biashara wazuri? Hakuna mtu hata mmoja ataka kuwa mfanyaji biashara huko. La ilaha illa Allah. Yaani hakuna mtu ataka kusomea mambo ya economy, mambo ya accounts nini. Sasa haya yote tukiyataja tutachukua wakati mwingi, lakini kwa sababu ya nia yako, ukisema mimi nataka kuwa mfanyaji biashara mzuri niweze kusaidia jamii, unapata ajira. Kwa hivyo kitu cha kwanza nataka tuelewe, lile lengo lako lazima nia yako iwe ni njema. Sio kwamba wewe utapata ajira mzuri pasina kuwa na nia. Lazima uwe na nia mzuri kile unachotaka kukisoma. Na ni kwa nini nikasema ualimu kwanza kabla ya kutaja mambo mengine? Kwa sababu jamii zetu tatizo lake kubwa sasa hivi, sisi tunafungua mashule yetu sasa, tunafungua mashule yetu, tunasema shule hizi ni zetu, ni integrated. Lakini njoo katika mambo ya science huku, pengine utapata mwalimu wa IRE Muislamu, mwalimu wa Arabic Muislamu, lakini ukija masomo mengi, mwalimu wa Kiswahili pengine Muislamu, mwalimu wa history Muislamu, lakini njoo katika combination nyingine, chemistry, physics, biology, huwezi math, huwezi ukapata Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu wengi wetu hatujafikia, hatujakuwa na plani mzuri. Tumefikiria kujenga majengo. Angalia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakufanya ihtimami ya kujenga majengo. Rasul alifanya bidii kuwajenga watu.
Sisi mizani yetu ni kinyume. Twajenga mashule mazuri tukayaita ni mashule yetu, kisha walimu kina nani? Walimu sio sisi. Sasa hayakuwa ni yetu. Ndio nikasema sisi tunahitaji kuwa na plan, na lazima tuanzie na watu walioko secondary school, tuwape focus, mwelekeo kwamba nyinyi katika mambo ambayo ni muhimu, ni jihadi kubwa sana kwenu nyinyi, msomee ualimu. Na nikiwaambia hivi pengine usije ukasema shekhe watu hamasisha usome ualimu. Wewe una watoto wangapi ambao ni walimu? Mimi nina watoto karibu watatu, wote ni walimu. Wote nimewalazimisha kusomea ualimu. Sikuwalazimisha kwa nguvu, lakini ni kila mara nimewazungumzia umuhimu wa mtu kuwa mwalimu, mpaka wao wakaona ni sawa mtu kuwa mwalimu, kwa sababu ukiwa mwalimu wewe kwanza umemwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa mwalimu utaweza kusaidia jamii kwa hali ya juu kabisa, kwa sababu daktari anamhitaji mwalimu, mfanyaji biashara anamhitaji mwalimu, mhasibu anahitaji mwalimu, mwanasiasa anamhitaji mwalimu, kiongozi anamhitaji mwalimu, kila mtu anamhitaji mwalimu. Lakini mwalimu hawahitaji wale watu wote wengine. Lakini watu wote, huwezi ukawa daktari pasi na mwalimu. Utakuwa daktari? Utakuwa daktari pasi na mwalimu? Na waulize nyinyi, utakuwa daktari pasi na mwalimu? Utakuwa engineering pasi na mwalimu? Utakuwa success business person pasi na mwalimu? Kwa hivyo sisi tunahitaji kuchange ile concept yetu katika kuangalia ilmu. Kwanza tuwe na plan, miaka 5 inakaokuja tuwe na walimu wetu. Kwa sababu gani? Walimu wetu watawashwa na sisi, walimu wetu watakuwa na ghera na sisi, walimu wetu tunakutana na wao kwenye msikiti. Badala wewe kwenda shule, huna time kwenda shule, lakini kila siku utaswali naye msikitini. Atakwambia yule bwana siku hizi bwana ana matata matata. Kwa hivyo pasina kwenda shule wewe utapata ripoti ya mtoto. Kwa nini? Tukiwa na walimu wetu. Lakini ikiwa hatuna walimu wetu, tukajenga majengo mazuri. Sasa hivi alhamdulillah kuna msukumo kiasi fulani wa kuwekwa na taasisi zetu, ingawa bado sisi hatujazishughulikia zile taasisi zetu au hatujapenda kuwa katika zile taasisi zetu. Tunazo kiasi fulani ambao ni aibu kamwe kuwa tuna taasisi zetu tukaacha pahali mtoto anafundishwa Qur'ani na anafundishwa khairi, tukapeleka pahali mtu anafundishwa mambo mengine kwa sababu eti wataka uendelee. Maendeleo gani unayapata? Mwisho unapata E. Kwa nini? Kwa sababu discipline ya spiritual ni moja inayosaidia mwanafunzi kuwa na nidhamu katika maisha yake, na haya haipatikani ila katika taasisi zetu wenyewe. Kwa hivyo ni muhimu sana sisi tufikirie, tuwe na plani mzuri katika masala ya ilmu, tuwe na information center ya kuangalia idadi ya walimu tunaowahitaji katika miaka inayokuja, ni wangapi tunawahitaji sisi katika jamii zetu, sababu nyinyi ndio mutamaliza secondary school, ndio mutaamua either muinue jamii zenu au muache zididimie nyote, kwa sababu mkiamua kwenda kusomea ualimu ndio mutaweza kuinua jamii zenu. Lakini mkisema nyinyi hamutaki kusomea ualimu, basi tusitaraji tutakutana, tutazungumza vizuri, tutaomba Mwenyezi Mungu, tutatoka, lakini hakutakuwa na mwelekeo. Lazima tuwe na plan za kisawasawa katika masala ya ilmu na tuwe na balance. Sasa hivi ukienda katika mahospitali, alhamdulillah, sio kama miaka ya nyuma ile. Katika miaka ya 80 ulikuwa ukiingia katika hospitali waweza ukatafuta daktari wa Muislamu mchana ukatukua na tochi umuone. Lakini leo alhamdulillah, ukiingia katika hospitali madaktari Waislamu wamekuwa na idadi, imekuwa idadi ya kiasi fulani mzuri, lakini bado upande wa walimu sisi hatujatia juhudi kubwa sana.
Sasa wakati sisi tunatafuta ilmu, tuna tabu moja, kwa sababu tunakosa msingi mzuri wa dini yetu. Lazima vijana walioko secondary school ambao hawakupata foundation mzuri, kuwe na plan, zile holiday zitumike kwa njia mzuri. Zile holiday watoto wetu ambao hawakupata nafasi kusoma dini yao vizuri, zile holiday zitumike, kuwe na crash program za wao kusoma dini yao, kwa sababu sisi pasina kuijua dini yetu hatuwezi kuleta mchango wowote mzuri katika mujtamaa. Na hii haiwezi kuwa yenyewe, haya mambo hayawezi kuwa yenyewe. Ni lazima watu wa plan kwamba April, August, November, December, tukifanya crash program system yatosha mtoto katika miaka 4 ile mpaka anapomaliza kila mwaka miezi 4, ikiwa ataitumia vizuri ile miezi 4 ile ya holiday, April na August na November na December, ataitumia vizuri, aweza kujijengea msingi wa kutosha wa kujua mambo ambayo ni dharura katika dini yake kuyajua. Ni aibu leo mtoto wa Kiislamu awe amekuwa mpaka amefika university hajui hata mambo ya msingi ya dini yake. Ni aibu kubwa sana. Na sisi twajua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamtarajia khairi, Mwenyezi Mungu anampa fiqh fi din, kufahamu dini. Kwa hivyo kufahamu dini ni jambo ambalo ni dharura. Hakuna kwamba mimi nasoma mambo mengine lakini sina shughuli na kujua dini yangu. Ndio pale inapokuwa rahisi wewe kuingizwa katika makundi mabaya, kuingizwa katika fikra mbaya. Lakini ukiwa na msingi, umejua tauhidi yako vizuri, umejua fiqhi yako vizuri, umejua sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri, umejua maqasid sharia, malengo ya sharia ya Kiislamu vizuri, huwezi ukababaishwa na mtu yoyote. Kwa hivyo lazima tu plan. Kama hatu plan vile tunavyokwenda sasa hivi kichwa mchunga, maana tunaenda tu, kisha unasikia mamia wamefeli. Kwa nini wakafeli? Kwa sababu kulikuwa hakuna mpangilio wa kisawasawa wa kuwafanya waweze kufaulu, ndio maana wakafeli. Lakini kukiwa kuna mpangilio maalum wa kumonitor zile movement za wale watoto, monitoring system, kutokea akiwa standard 1 yuenda vipi mpaka anapofika standard 8. Haiwezekani miaka 8 mtu apewe masuala mane, ni lipi ni lipi jawabu la sawa? Maana unapewa swali katika primary kisha unapewa majawabu mane, A na B na C na D, ni jawabu gani la sawa? Ushindwe kupata jawabu la sawa. Kinyume na katika madaris, madrasa, utapewa swali wewe utafute jawabu. Hapa umepewa majibu manne, moja katika majibu haya ndilo la sawa. Ni jambo rahisi kabisa mtu kuweza kufikia mustawa wa kisawasawa akafaulu. Lakini je, alikuwa kuna taratibu maalum ya kuzungumziwa hawa vijana, ya kupewa mwelekeo, ya kusaidiwa kama wana udhaifu fulani? Utakuta hayo yote yamekosekana. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuko katika uselfish, twaishi katika mujtama, watu wengi ile taawun ala albirri wattaqwa wameisahau kabisa, ambao ni jambo la kimsingi katika maisha ya Waislamu. Tuwe na tawazun, tuwe na balance katika kusoma kwetu. Kuwa na balance ni maana kwamba sio upindukie upande mmoja usahau kwingine. Ingawa sisi tunahitaji watu wote wale, lakini hatumuhitaji huyu mtu ambaye hana mwelekeo. Aweza akawa ni daktari, lakini ni daktari wa kutaka kujaza mfuko wake.
Aweza kuwa ni mfanyaji biashara lakini wa kujinufaisha nafsi yake. Aweza akawa ni muhandisi lakini wa kujinufaisha nafsi yake. Aweza kuwa hata ni shekhe pia lakini akawa ni selfish, angalia nafsi yake. Kwa hivyo sisi tunataka kuwe na tawazun, kwa sababu sisi Waislamu ni watu hatusahau akhira yetu wala hatusahau dunia. Kuna tawazun ambayo yatakayopatikane wakati sisi tutafuta maarifa. Wakati wote tunatafuta maarifa, lazima tuwe na tawazun. Pia tuishi katika ulimwengu wetu. Wengi wa vijana wa Kiislamu leo utaimpose swali hapa uulize ni taasisi ngapi zetu ambao leo zipo secondary school za Waislamu ambao zipo, ni vijana wa Kiislamu wachache wanaozijua secondary school za Kiislamu. Au kawauliza kuna university ngapi za Kiislamu, sisi hatuna information system ya kisawasawa. Yaani leo zipo secondary school zinaofanya vizuri za Kiislamu zipo, lakini ni wangapi wetu tunajua? Hatujui. Sisi wazazi hatujui. Kuna university za Kiislamu katika nchi hii, sisi hatujui. Kwa hivyo lazima kwa sababu ya kukosekana plan ndiyo yote haya yanatokea. Ukimweleza mtoto wa Kiislamu kwamba la, tunazo secondary zinaofanya vizuri za Kiislamu, ataona mzazi wa Kiislamu hajui, wata kujua mtoto, mzazi mwenyewe hajui. Kwa hivyo haya yote yamekuja, matatizo haya yote yamepatikana kwa sababu gani? Ukosefu wa kuratibu mambo yetu kisawasawa, yaani ukosefu wa plan katika jamii zetu na maisha yetu na watoto wetu wengi. Kwa sababu gani mtu ameshindwa kuinua mkono hapa kwamba yeye aelekea wapi? Kwa sababu hajui aelekea wapi. Waenda watu waenda na yeye yuenda. Mara nyingi ukimuuliza kijana wa Kiislamu wafikiria kufanya nini baada ya secondary school, hana jawabu. Akwambia sijafikiria. Sasa kama hujafikiria pahali unapotaka kwenda, kweli utafika? Mtu hajafikiria yuenda wapi, atafika kweli huyo? Hawezi kufika. Kwa nini hawezi kufika? Hajui anapokwenda. Ni kama yule mtu akaenda akatoka nyumbani, hakufanya checklist yake, akaingia katika supermarket, mfano Nakumatt au Naivas au nini, supermarket kubwa tu, hakufanya kwamba yeye anahitaji nini, atazunguka, pengine mwisho atanunua kibiriti ambaye angekipata tu kwenye kioski pale. Hakuwa na haja kwenda kupoteza wakati wote ule. Sasa ikiwa Nakumatt nusu ya eka, ukiingia huna mpango, huwezi ukafaulu. Je, hii dunia kubwa hii, kama huna mpango, huna plan? Ndio wale wenye kusema wakasema, if you don't plan, you plan to fail. If you don't plan, kama hupangi, huna plan, unapanga kufeli. Kwa nini unafeli? Kwa sababu wewe hukuwa na plani kutoka mbele, hukuwa na plani ya kufaulu, ndio maana ukafeli. Kwa hivyo lazima sisi tuwe na bidii katika kujijua kwanza pale tulipo na pale pahali ambapo tunataka kwenda. Lazima tuwe na data za kisawa sawa katika jamii zetu, kuwajua hata watoto wetu walioko secondary school ni wangapi na wana perform vizuri ni wangapi. Yote haya yataka ni mipangilio ambayo yatakana iwekewe mikakati maalum ili tuweze kufaulu. Lazima msingi wa watoto wetu kwanza ujengwe katika mabadi ya akhlaki mzuri, kwa sababu moja katika mambo ambayo yanawafanya watoto wetu wasifanye vizuri katika masomo ni ukosefu wa nidhamu. Kwa hivyo lazima hili jambo litiliwe mkazo katika majumba yetu, litiliwe mkazo katika mikutano yetu tunapokutana, tuongeze juhudi kubwa sana katika masala ya akhlaki na tabia njema. Tuwe na plani za aina mbili. Tuwe na plani ya muhula mfupi ambayo inaita babu tayammum. Muhula mfupi ni yale mambo ambayo Yanafanywa kwa haraka haraka kwa sasa hivi kuweza kuwafanya angalau wale walioko wasikose mwelekeo, lakini tuwe na mpangilio wa muhula mrefu kwamba miaka inakaokuja mbeleni ni lazima masala ya taalimi katika jamii za Kiislamu zisiwe ni masala ya kubahatisha, yaani mtu anafanya vile kwa kubahatisha. La, kuweko na ushauri mzuri, kuwe na center za information, center za kutoa ushauri kwa vijana, kwa wazazi, kwamba la, sisi sasa hivi tunahitaji watu waelekee mwelekeo, wachukue mwelekeo fulani zaidi, kwa maana upande huu tumekuwa na watu wengi, lakini kuna sehemu hizi hatuna watu. Lazima tuelewe kwamba tusiwe twaenda tu sisi, la, twaenda twajua twaenda wapi na tunataka kufika wapi. Hizo lazima ziwepo katika khita baidatul mada kama wanavyoziita long term plan zetu. Lazima iwe mtu pale anapoelekea ndipo tunapotaka sisi aelekee, si kuelekea tu kwa sababu pengine ndio nafasi ya mwisho ameipata, hakupata nafasi kwa sababu gredi zake ni za chini, mwisho ndio ile nafasi aliyoipata ameichukua kwa sababu hakuna budi, si kwamba amependa kwenda kufanya vile au jamii yetu inahitaji yale ambayo yeye anayafanya. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe taufiki, na wale ambao narudi kukariri kuwashukuru wale ambao wameandaa juhudi hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke katika mizani ya hasanati zao, na sisi tufanye bidii yale ambayo tumeelezwa hapa tuyatilie maanani, sio tuwe tumesikiliza tukitoka hapa turudi katika rotini zetu zile zile pasina kufikiria namna gani sisi tutaweza kutumia fursa kama hizi vizuri na kuweza kujibadilisha katika maisha yetu. Asallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee rehma zake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu awajaze khairi nyote mliohudhuria na mlioweza kushiriki. Kuna yule aliojibu swali upande huu huku, jina lake alisema Abdul. Taal taal. Na wewe mtoto wa kike mdogo, chukua, njoo chukue, mpeleke mama pale. Njoo huyu wa kike huyu mdogo, njoo. Njoo mwache aje, njoo. Pelekee mama. Pelekee mama aliojibu swali hili. Wewe njoo huku wewe mwenyewe ni mwanamume. Chap chap.
Na kama akimbii imeisha hivyo, kama hawezi kukimbia khalas.
Atafika inshallah.
Jazakallahu khair aljazaa Sheikh kwa nasiha ambayo kwamba umetupe. Wallahi leo ni siku ya furaha kabisa, kwa kuwa twapewa faida juu ya faida, manufaa juu ya manufaa. Amesema mmoja kati ya waliosema, never put the key to your success in someone else's pocket. We mwenyewe ndio wajua ni njia gani utaishika, na we mwenyewe wajua ni vipi utafaulu. Kuna tangazo moja ambayo kwamba imetufikia kutoka Da'wa Movement Run by Youth. Wasema watu kama hawa, we can be reached in our social media platform at ocean-islam. So mkitaka kuungana na ndugu zenu wapatikana katika @ocean-islam kwa Facebook, Instagram and YouTube. Mtu yoyote ambaye kwamba yataka kuungana na watu kama hawa kueneza dawa ama mambo mengi, wakaribishwa insha Allah. Kwa hivyo wakati uliobaki, akhawati alkarimat, jazakallahu khair. Kuna group nyingine inaitwa Uongofu kwa Facebook. Kwa hivyo Sheikh wasema vijana wa like page kama ile na wajaribu kuifuatilia, watapata faida mingi zaidi insha Allah.
Hebu tusikilizane. Ha? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawapa dakika 5. Dakika 5. Kila upande huu tutawapa dakika 3 na upande huu dakika 3, dakika 6. Nani ataweza kutueleza faida za media, ile social media ina faida gani? Mmoja huku atueleze faida yake na mmoja atueleze hasara, na mmoja huku atueleze faida yake na atueleze hasara. Wale ambao wataweza kutupa faida mzuri watakuwa na zawadi, na wale ambao wataweza kutuelezea hasara kubwa juu ya kutumia social media watapata zawadi. Haya, la, nataka mmoja huku ainue mkono na huku mmoja wa kutuelezea faida. Naam, njoo huku mbele. Sijatoa ruhusa kuzungumza. Sema mtu mmoja tu, na yule ambaye atatueleza hasara pia ajiweke tayari. Yupi ambaye atatueleza hasara? Haya, mpe mic. Hakuna mic, mkono. Tunyamaze tusikilize, tunyamaze tusikilize.
Salamu alaikum.
Angalia wale unazungumzia, wale unazungumzia.
Salamu alaikum. Mimi na hasara moja tu ya social media. Social media inachukua time mingi kwa anayetumia.
Eti?
Inachukua time mingi anayetumia kwa anayetumia.
Aha. Sasa ni faida hiyo, ni hasara?
Hasara.
Aha, moja hiyo ni hasara moja. Nyingine?
Ingine sina lingine.
Ha?
Sina lingine.
Hasara moja tu umepata katika social media.
Kama je mtu asoma Qur'ani, afanya da'wa, afanya nini?
Yeye amesema kwamba inachukua wakati mwingi.
Tayib, haiwi hasara kama itumia kwa khair.
Je, waonaje kama yule aliingia katika social media ule wakati mwingi, lakini akawa anasikiliza Qur'ani?
Si Qur'an peke yake ya tunaweza linganisha katika hasara ya social media.
Aha.
Ni tunaweza kama mtu anayefanya kazi pale fulani aweza jisahau pale ako kazi
Aha. Tunyamazeni, tunyamazeni. Discipline, namba ya discipline, nataka discipline. Naam.
pale ako kazini anajisahau, chukua wakati mingi.
Aha, nyingine, hasara nyingine.
Hasara nyingine,
Nani mwingine aweza kuja kutujajia hasara nyingine? Takupa zawadi moja, maana ulikuwa upate zawadi mbili, lakini wewe umetaja hasara moja tu.
faida moja.
Ha?
Tafute faida moja.
Mwenye kutaja hasara, hasara tu. Na mwenye kutaja faida atakuwa anataja faida. Haya, mwingine nani atatajia hasara ya social media? Nani? Huyu wa mwisho hapa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hasara ya social media leo.
Kwanza jina lako, watoka skuli gani, uko form ngapi?
Kwa majina mimi naitwa Muhiddin Abdirizak, naishi katika mji wa Nakuru, nasoma shule wa Kimathi Secondary School.
Naam.
Naam, naanza.
Naam. Endelea.
Hasara ya social media leo kwamba wanaweza kuharibu mayouth ni kwamba wanaweka tabia chafu chafu katika Katika upande wa media na kwamba
Tuwe na nidhamu bwana. Yeye amesema moja katika hasara ya social media ni fanyaje?
kuweka tabia chafu chafu, kuweka tabia chafu chafu
Ha? Tabia chafu chafu, sikusikia nene. Naam, tabia chafu. Naam, hii ni moja katika hasara. Naam.
ambao unaweza kuharibu vijana siku hizi leo dijitali.
Asante. Sasa nyinyi huku mtatajia faida, kwa sababu hao wote wametaja hasara. Nataka nyinyi mtaje faida. Chukua zawadi yako hii. Mpe maiki kule pande wa kina mama. Nidhamu. Tunyamaze, tunyamaze. Nimewapa nafasi maksudi mimi mupate zawadi. Zawadi ziko nyingi hizi hapa. Naam. Huyo wa kwanza hapa na naam. Faida ya social media.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Faida ya social media ya kwanza ni huwa inatufunza kufunzana, inatufunza kwa elimu kufunzana, inatusaidia kwa kugain knowledge kama for example kwa television, the Islamic channel. Watu wenye wako nyumbani, if you don't, kama hauna source ya kupata elimu ukiwa nyumbani, you can use the social media.
Ahsante.
Number two,
Moja ni njia ya kuelimishana.
naam.
Faida moja hiyo. Faida ya pili?
Number two, inaweza tumika kwa mikutano. Social media unaweza kama for example mnaitana makutano, kama for example mimi niko hapa, mwenzangu ako mahali fulani, yani people in different places through social media you can, kama Facebook naweza funza mwenzangu na ako Kisumu, hivyo you can get meetings.
Aha. Ni taib nyingine, faida nyingine?
Ya tatu ni kupost mada.
Ha?
Kupost mada kama unafunza watu mawaidha kupitia social media kama Facebook, you can unaweza andika mawaidha ama upost video and you upload it on Facebook.
Ahsante. Ahsante. Mwingine nani aweza kututajia faida? Nyinyi hakuna kutaja hasara, tunataka faida tu. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Through
Jo sister.
media unaweza kutumia Skype ufundisha, unaweza kutumia Skype kufundisha, let's say, watoto wengine from other countries.
Eh? Aha. Aha.
Faida ya pili ni it brings all the Muslims together through YouTube.
Aha. Faida nyingine ya tatu? Utaje faida ya tatu ndio upate zawadi kamili, au nitakupa zawadi nusu. Aha.
Through media unaweza kujifundisha mengi through anashid.
Sasa nataka nitawapa lesson moja. Yote hayo najua tatizo limekuwa nini? Hasara za social media ni nyingi na faida ni nyingi, lakini shida iko wapi? Shida sisi hatujifundishi kufikiria. Sasa tuanze upande wa hasara. Kupoteza wakati ni hasara, kwa sababu wakati kwa Muislamu ni jambo muhimu, hafai Muislamu kupoteza wakati wake. Sawa. Kueneza uchafu au kusaidia kueneza uchafu, kuleta husuma baina ya watu, talaka katika majumba. Mama anachukua picha ya bwana mwingine anaweka katika WhatsApp, anamtumia bibi mwingine, anamwambia angalia bwana yako huyu yuko na mama mwingine. Pengine amekwenda kutengeneza trick tu, akachukua ile picha ya huyu na yule akaziunganisha, akaziweka pahali pamoja, nyumba ikavunjika. Zinavunja majumba. Social media zinavunja majumba. Social media zinaeneza fitna baina ya watu. Mtu anachukua habari anampelekea mtu mwingine kwa kutumia WhatsApp au kwa kutumia Facebook au Skype au message au njia yoyote. Kwa hivyo kuna njia nyingi za ufisadi, lakini wakati huo huo social media inaweza ikatumika kwa mambo mazuri. Leo kuna wakati tumeanza mashule yalipoanza tu, tulikuwa tuna mtoto ana 440 marks, na huyu mtoto ni maskini. Ikaingizwa katika social media kwa dakika 10 tayari akapata watu wakamlipia fees. Kwa hivyo inatumika, unaweza kufanya fundraising pasina kupoteza muda mrefu kwa njia rahisi. Unaweza kuelimisha kama dada alivyoeleza, unaweza kuwaelimisha watu wengine, unaweza kukutana na Waislamu, unaweza watu wakafanya group na ile group ikaweka malengo maalum kwamba sisi lengo letu katika grupu hii ni kukumbushana katika wiki mzima mambo ya khairi. Ikifika siku ya Ijumaa watu wanakumbushana kwamba kesho ni siku ya Ijumaa, tusome Surat al-Kahf, tumsalie Mtume kwa wingi, tulete istighfar. Ikifika asubuhi watu wanakumbushana adhkaru sabah, usisahau kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanakumbushana kuweka plani ya mambo mazuri. Kwa hivyo social media ni ina pande mbili, lakini shida kubwa tulionayo sisi hatukuzoea. Ukimwambia mtu hii kalamu utaweza ukaitumia kwa mambo gani, atakwambia kuandikia tu. Hii kalamu unaweza kuitumia kwa mambo mengi, unaweza kuitumia kuandikia, unaweza kutumia kwa kumwishiria mtu hivi, unaweza kuangua kitu juu kwa kutumia kalamu, unaweza kujikuna nayo pahali ambapo hufiki. Angalia kalamu hiyo unaweza kutumia kwa mambo mengi, lakini sisi shida yetu iko wapi? Namna ya kufikiria. Shida ipo kwamba sisi hatufikirii. Akili zetu tunaotumia, wanasema katika third world ni less than 10% ya ubongo wetu tunatumia. Ndio maana ukaona zile khairi zote ziko kwetu, lakini na sisi ndio maskini wa mwisho. Kwa nini khairi zote zikawa kwetu na tukawa ni maskini? Kwa sababu akili watu wafanyaje? Hawajizoeshi kutumia akili zao, hawakujizoesha kutumia akili. Kwa hivyo social media tunaweza tukaitumia kwa njia ya khairi, tukainua ule mujtamai wetu, na pia inasababisha madhara, kwa sababu leo kuna na magonjwa pia watu yameanza sasa kujitokeza, ugonjwa wa shingo hii hapa, mtu saa zote kuinama hivi, saa zote yuko hivi, yuwasoma ma message na akiandika nyingine, anapatikana na ugonjwa wa shingo hapa. Yaani mamilioni ya watu sasa hivi wanapatikana na ugonjwa wa neck hapa kwenye shingo yake hapa, kwa sababu ya kutumia smartphone saa zote, kuwa kuinama kwa anatizama chini. Kwa hivyo sisi yaweza tukatumia social media kwa njia ambayo ina khairi ndani yake, na tujitahadhari kama Waislamu kutumia katika njia ambayo tunaleta ufisadi na kuharibu mujtama. Sasa nataka kuuliza swali huku masuala mawili na huku masuala mawili. Kutoka asubuhi umekuja hapa mpaka sasa hivi, nataka unitajie faida tatu umepata. Faida tatu ambayo umepata kutoka asubuhi umekuwa hapa, nitajia faida tatu ambazo umepata. Naam. Njoo, angalia, ni watu watatu tu ndio wamepata faida. Hasara kubwa sana. Yaani watu wote hapa hakuna faida wamepata, watu watatu tu ndio wamepata faida.
Bismillah.
Naam.
Kwa majina naitwa Lukman Ali. Tangu nije hapa nasoma shule ya Baringo. Nimekuja hapa nikasikiza maustad walipoongea, nikapata jambo moja la kuwa ujue dini yako.
Faida ya kusoma dini yako.
Hiyo ni faida moja. Haya, nyingine?
Maana kuna watu ambao wanaweza kukuadaa.
Aha. Hiyo moja sasa, faida ya kujua dini yako ni moja. Nyingine, aha.
Faida ya pili ni iliyopata ni jinsi nitakavyofanya na kumkurudisha Mwenyezi Mungu ili niweze kufanya vizuri katika masomo yangu.
Aha, faida nyingine ya tatu
Faida ya tatu hapo ni
ni nini? Faida ya tatu ni nini? Mahaba? Aha. Ya tatu sikulisikia mimi, ya tatu nini? Sasa yote ni kuonesha nini? Kwanza ni jambo ambalo mimi nitatoa warning. Warning. Kama nimekufa mambo mengine, lakini next year sitoruhusu mtu aingie kwenye hall ikiwa hana kitabu na kalamu. Kwa maana wewe umeketi kutoka asubuhi umeshindwa hata kutaja faida tatu umepata. Sasa ni hasara utakuwa umepata. Ikiwa lecture zote zimetolewa hukuweza kutaja faida tatu, ni maana umepata hasara. Na wewe vipi utapata faida ikiwa wewe umekaa labda wewe akili yako ni kompyuta? Eh? Naam?
faida ya tatu mwajua nyote hapo.
Ala. Hiyo umeambiwa na shekhe. Ah, mwingine nani upande huu akina mama? Mpelekee upande huu huko. Naam. Hebu wape kule mbele kule, maanake hawa ambao wako karibu nafikiri ndio wanaotegemea. Huyo hapo, sawa. Huyo hapo. Huyo Ameinua mkono sana mpaka umekuwa juu. Haya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Faida ya kwanza kuhusu the pride to be a Muslim.
Naam.
Pride to be a Muslim.
Aha, kujifakhiri kwa Muislamu, aha.
Okay. It is pleasure and favor from Allah that He chose us to be a Muslim.
Aha.
The second, it is you cannot be proud of being a Muslim and you don't have the knowledge of your deen about the spiritual preparation of exam.
Ahsant. Naam.
One I can say from Sheikh is to avoid negative people, negative talk, and negative thoughts.
Ahsant. Bas, ahsant, tosha. Ahsant. Naonesha umewafuata mashekhe wote, kila shekhe ukaona nichukue ile heading yake ya kwanza aliyotoa iwe ndio faida. Pia ni faida hiyo at least. Tayib. Sasa wale ambao wamepata hasara kutoka asubuhi mpaka sasa, maanake faida hujapata, lazima kuwa umepata hasara. Nataka wale ambao wamepata hasara sasa, kwa sababu tumetoa nafasi utaje faida umepata, hakuna mtu anainua mkono amepata faida. Kwa hiyo tunataka sasa wale ambao wamepata hasara, wamepata hasara gani wewe kukaa hapa? Wajua ukikaa katika majalisi dhikr, mujarradi wa kukaa katika majlisi dhikr unapata faida ya kusamehewa dhambi, kwa sababu anaambiwa watu waliokaa pahali pamoja wakakumbushana mambo ya dini, qumu maghfuran lakum, simameni, ondokeni mkiwa mmesamehewa madhambi yenu. Haya yote yanasababishwa na nini? We are not serious. Kama tuliingia hapa tukiwa serious, mtu angekuwa siku ambiwa ataje faida tatu, hata angeambiwa ataje faida 10 angeweza kutaja. Kwa hivyo next year akiingia mtu lazima aingie awe na notebook, awe na kalamu next year. Kwa hivyo kila mmoja note, na wale organizer wa note kwamba kila mtu akiingia aingie na notebook na kalamu.
Kwa sababu makutiba qarra, yale yanayoandikwa yanathubutu na yale yanayohifadhiwa yanasahulika. Qayidu alilma bilkitaba. Nilikuwa nataka kuuliza wao maswali. Tayib. Sasa nataka kuuliza nyinyi, nataka kuwauliza nyinyi suala. Nataka kuwauliza swali, atakayejibu swala hili. Kuna manabii wawili wametajwa katika mazungumzo ya Abu Najma alipokuwa anazungumza, akataja manabii wawili. Ni nabii gani na nabii gani? Mmoja ataje huko, ataja mmoja tu, nabii mmoja tu, na kina mama ataje mmoja. Naam. Ametaja manabii wawili katika topic yake, ni nabii gani na nabii gani? Naam. Nidhamu. Naam. Huyo Sheikh ashakuja hapa. Huyo amekuja mpaka hapa, ashajiweka, ashajileta. Naam.
Okay, nabii wa kwanza Sheikh Abu Najma ametaja ni Nabii Musa.
Bas hilo tu. Na huko kina mama sasa. Kule. Naenda kule mwisho sasa, kule mwisho kabisa kule. Bas tosha hapo. Tosha hapo huyo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nabii Musa na Yusuf.
Musa. Ahsant. Wapi ile mtoto? Chukua pelekee. Asante. Ukisha sio? Barakallahu fik. Nani yule alipiga simu? Nani yule alipiga simu?
Jazakallahu khairal jaza Sheikh Abu Hamza kwa faida ambayo kwamba umetufaidisha nayo insha Allah. Kwanza kabisa hapa nimeletewa baadhi ya dawa painkillers hizi. Kama kuna mtu yoyote wasumbuliwa na kichwa ama maumivu yoyote, painkiller iko hapa, lakini kikuharibikia ni kivyako hiyo, si painkiller, lakini iko insha Allah. Naam. Ala kulli hal, ayuha almuslimun,
Wamaliza mada zako sasa?
katika maisha ya dunia watu huwa wakiishi na matatizo mengi sana, ama stress mingi sana watu wako nazo kwa maisha ya dunia. Wengine ukifuatilia stresses zao, iwapatwe na stress kwa kitu ambaye kwamba bado haijakuja, bimaana iwafikiria kesho, kesho kutwa na siku nyingine, iwaanza kuwa na stress siku kama hii ya leo. Sasa wakuta watu kama hawa wenyewe ndio wataka kujaribia maisha yao, na wenyewe ndio wataka kujivuruga akili zao kwa kufikiria kitu ambaye kwamba haijafika. Allah amesema katika Quran, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, wewe binadamu haujui kitu gani ambaye kwamba utafanya kesho, na haujui kama jioni utafika. Kwa nini shida ya kesho ianze kukusumbua hivi leo? Kwa hivyo wewe Muislamu lazima uishi stress free, bimaana wacha kuwa na fikra zingine ambazo kwamba hazifai kabisa. Kwa hivyo ni vipi wewe utaishi bila stress, na ni vipi utavurugana na stress, ama ni vipi utajiweka mbali na stress yako na uishi maisha ambayo kwamba ni mzuri? Mambo kama hayo atatufahamisha zaidi dada yetu Bilqis insha Allah, ni vipi tutaweza kuvurugana ama kupigana na stress na tuishi maisha ambayo kwamba ni nzuri zaidi. Kwa hivyo dada yetu Bilqis, karibu sana insha Allah na maudhu ambayo kwamba umetuandalia, don't be depressed, you do not know your future. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Is it that you're not energized? What's the problem? Ladies, what's the problem? You are energized. Can you respond to my greetings? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We come to the gentlemen. I'll call you young adults. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I didn't hear anything. I just had, can you mobilize it? Respond to my salams. I'm waiting. That's much better, isn't it? My name is Bilkis, as you have been told by Sheikh. I am from Nairobi, working with a firm called UNICEF Education. In short, we assist students who want to go further their studies abroad. And I believe here we have the A students. Whether you go abroad or local universities, we will still give you our services. That is career guidance, career choices, exam stress, exam tips. We'll come to your schools and visit you. All our services are free of charge. So you don't need to pay us anything. Your teachers are here, you're here, you can give us your contacts, we can still communicate to you through your emails and telephone after the forum, not now. After the four? After the? Exactly. Now let me go to my, oh, in the middle. Over here? Okay. Can everybody see me? Okay. Should I come in the middle? Okay. Let me stand over here. No contacts afterwards, not now. Is this better? I have balanced the equation now. Well, I want to know, my first question to you. Sheikh asked you a very good question about you carrying a notepad and a book. In future, you don't make those mistakes. But now my question is, I would like an answer. Whoever lifts their hand up is the one I will give a present. Why are you here? Okay, that's one question for the boys. The girls, I'll give you another question. Kindly answer. Run. You're a young boy. Run. You're energized. Why are you walking so slowly? Thank you.
To hear the word of God.
That's a good answer. Thank you. Here. Now you can take your notes from now henceforth. For the girls, what is the best, best gift you can give yourself? Yes, please. Come forward. You better run. You're not old.
Quran.
No. Somebody else? I would like somebody from behind. The lady with specs, the young girl with specs, maroon scarf. I'm giving you 5 seconds to reach here before I get somebody else. Should I give somebody else? Or you want to give an excuse? Why you couldn't use 5 seconds?
Knowledge.
Knowledge. Here, please. Thank you. She's very correct. The best gift you can give yourself is education, which is knowledge. And you can't just get it like that without you putting an initiative to it. And that comes with goals. When you have goals, you will get yourself to where you want. Who can tell me what a goal is? And don't give me a right post, left post, and then you score the ball and it goes goal. No. So who can tell me what a goal is? The lady in front? Yeah. 1, 2, 3, 4.
Something that you want to achieve in life.
Thank you. Here we go. Sorry.
A goal is the object of a person's ambition, the desire that is inside you that you're aiming to achieve, either in a short or more or less frame time. It depends with you how you schedule your time. This is a destination of your journey. Right now your journey is complete from 4, isn't it? Isn't it? I can't hear the sopranos and bass and altos. Isn't it? You better respond to me or I'll make you talk. Okay? Yes. It is like running. When you start a race, do you have a starting line? This is the end of the race. And it doesn't mean when you finish Form 4, that is the end of your life. Ladies, don't think of marriage when you finish Form 4. Oh, there's that rich tack who's going to marry me. No. Without education, where will you be? You don't know of tomorrow. You don't know the hour. You know nothing. If you cannot study and have yourself something that you can stand with it, where will you be? Young men, where do you want to be after Form 4? To be out there, or you want to be our leaders tomorrow? That goes also to the ladies. Do you want to be leaders tomorrow? Do you? I don't think so. Do you want to be our leaders tomorrow? Then why don't you bring us the A's, which you're capable of, isn't it? So there's nothing you can give, you cannot give excuses on that. And for you to achieve this goal, you need to have personal goal settings. And personal goal settings, you don't just get it from nowhere. You just wake up and dream, ah, there it is. No, you need to work smart. SMART. S stands for specific. You need to know exactly what you want to accomplish. If you don't know what you want to accomplish, that is when you get depressed, you get stressed, because you don't know about where you're going, you don't have a lineage, you don't have a head out. Is that what you want? Don't shake your head. You have mouth. Is that what you want? So, do what you're required to do. You have to be measurable. Don't give yourself targets that you cannot achieve. You know very well you're getting 20% in maths, but you tell me the next cut you're getting 90%. That is a lie. You have over-averaged yourself. 20%, give yourself 45%, come and meet the mean mark, 30%. That way you'll go growing slowly, slowly. You need to plan yourself. You need to achieve. Achieve what you want. Setting what you want. You have to have results. When you do something and you give yourself a plan and you don't get the results you're expecting, you have to go back to the drawing board and get your calculations right. Okay? The least but not last, there is a time bond. The time that you're having, don't waste any minute. Form fours, how many are you in the house? Hands up. It's never too late. You can't say that now I cannot make it. Yes, I have seen. Congrats, I have seen our leaders tomorrow. Form fours, as I can tell you, don't be discouraged and don't say that, I've given up, I can't make it. Exams are coming soon. As long as you're breathing, there is always time to have a new start, a new beginning. And that starts from now. If you're not in groups, study groups, make them now, as like yesterday. Okay? If you're not in any way communicating with your colleagues, teamwork, going to the teachers, you have to, this is the time you go to them. From threes, you start now so that by the time it reaches this time next year, you're doing revision. From twos and ones, if you're here, you continue with the same spirit. Don't say, I will do it the last minute. Last minute never counts. You cannot read for an exam when you're having a paper tomorrow is when you're reading for it today. You will catch nothing. Because you've not done it before, you will not do it today. You get me? Are you okay with it so far? Yeah.
As I was telling you, you have to have no excuses. Because you will give excuses. Some of you are in day school. You come to school, you say, oh, I was given a lot of work. Oh, I couldn't, I overslept. Oh, I did that. Why are you giving excuses? You're becoming a duck. Ducks quack all the time. Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Why should you become a duck? Be an eagle. Have a target that you're going to go for. Aim for that target. The eagle strives to go far. And that's what you should be. You should have a role model. You should believe in yourself. If you don't believe in yourself, will I believe in you? Will I? I can't hear the boys. The girls are overpowering you. Or is it becoming a lady's world now? Is it? It is, I can see that. Ladies, are we overpowering them? Thank you. Let's leave them to sleep like that, yeah? Let's show them. Let's work hard, yeah? So you don't have to put yourself in a way that I can't do this, this one is defeating me. No, you can make it. Nothing in life comes easy. Hard work is a two-way street, which you need to know now. What you put in is what you will get. What you sow is what you... Exactly. What you sow is what you reap, not get. I said hard work is a two-way street. What you do is what you get. The effort you put in is what you will get in you. And what you reap, what you sow is what you reap. Whatever you plant, if it is a seed that you have planted and it does not give you, you've not done the proper way of planting, you've not put enough manure, you've not done your calculations well, then you're not going to achieve your goal. It will die. But if you do it right, you're going to get a fruit out of that. Are we clear? We're on one page. Another thing is that you have to believe in yourself. Some of you are not confident enough. Why aren't you confident with yourself? You have to love yourself. You love yourself first is when I can come to love you. By loving yourself is by doing everything good. Any ibadah that is good you do for yourself, you're proud of it. Be proud of it. Do not put it like, 1 minute. What's wrong? What do you want? Oh. I give to the stand. Okay, thank you. Sorry for that. As I was saying, you have to believe in yourself. If you don't believe in yourself, you don't have faith in yourself, then are we going to achieve? Are we going to achieve? We will not achieve what we want. We are not here to model ourselves, to show off ourselves. We are here to study, and we are here to achieve a goal that we want to build in our future. We want to bring our future to reality, not to bring our future to a dream. We become daydreamers. Let's not be daydreamers. Let us get reality out here. You want to further your studies, nothing will stop you because you're capable of doing it. Nothing will take you backwards. Nobody will. And you cannot blame anyone if you fail in your future. The success you bring in your future, you bring it out to the community. The community will be proud of you. Get a role model. With a role model, you will be able to strive higher and above the role model because you want to be more than that one. So do not throw your dreams shattered out there. Don't lose hope. By losing hope, it draws everything backwards. There are those people who want to see you down. But if you have the speed, start now and give yourself the strength. Believe me, you're going to achieve what you want. Nothing is going to put you back. Nothing is going to make you go backwards. True or false? So, are we on one page that we're going to work hard? Nobody's going to pull us backwards? The boys are not going to defeat us. We're going to be there always. You can hear our voices are higher than theirs. Thank you. We have defeated you.
We don't have engineers in the house. We don't have teachers in the house. Eh? What do you want to be? You just want to sit and wait to be given. Eh? Lazy boys. You will not survive in this world. Your time will be very hard. Your time will be very, very hard. And do not be discriminative in the careers. Once you start discriminating the careers, you are going to be lost. You don't have the same personality as I have, and I don't have the same personality as the sheikhs have. We all have different. Our fingers are all different size, isn't it? So, do what you can. Don't give yourself a goal that you will not be able to make to. You have to give yourself a goal that you know you will achieve, and it is achievable. I have 5 golden rules. One is you have to set a goal. When you set your goal, you will be able to know exactly what you want. And that is when you have your careers. Give yourself 3, 4 options and differentiate your careers and talents. Music is not a career. That's just a hobby or a talent. So you need to differentiate all that. After setting your goal, you have to make a plan. That is a timetable. You schedule it. And don't give yourself a deadline. Schedule the deadline you give yourself, make it measurable. Don't just make it so short that you're not able to achieve the timeline. After that, you need to work it out. You set your goal, make the plan, start working it out. And then you stick to it. Without breaking that, you stick to it. And eventually, what do you achieve? What do you achieve? What? No? What do you achieve? I can't hear. You've not been attentive. Are you hungry? Then if you're not hungry, what is the fifth one? After you set your goal, make a plan, you stick to it, what do you achieve at the end? There is that word I'm looking for. Who said goals? Come for a pen and a book. That is what you achieve. And it's not that easy. Nothing comes easy without you making more effort to it. Another thing, you need to have etiquette. You're welcome. You need to have etiquette. Etiquette is everything in your life. Personal grooming, the way you dress matters a lot. If you're going to dress, you get your skirts that are already flared, you go and trim them up and want to show your shape. That doesn't work. For the boys, I know some of you like trimming the trousers. That I have seen. It does not make sense. Anywhere you go for a job, 80% is personal grooming. 20% is how you sell yourself to get that job. Do you get me? There is time. Time efficiency. Time efficiency is very crucial. If you're told there's a forum at 8, be here by 7:30. You better be here and wait. But don't let the people who are the speakers to come and wait for you. The curtain is falling. All right, that's not a big scandal. Attention. You're good to go now? Higher. So, as I was telling you, time is another thing. It's a very, very important key in your life. If you know you have to be at a place, you need to keep your time. When you have set your timetable, work with your time. Do not overwork yourself. Give yourself 10 20 minutes to revise, 5 or 10 minutes to relax your mind. But you have to keep to that time. Without that, you're going to, one second lost, you cannot recover it. And I can tell you through experience. I leave the house at 6 a.m.
If I waste 1 minute, I will find a jam, and that is a mess for me. I'll reach at work late, and I will not be able to concentrate because you're coming running, you're panting, you're not relaxed. The boss is there waiting for some few things that you need to do in the morning. You cannot deliver. So if it's an exam and you're running the last minute, have you relaxed yourself? Did you get time to relax? You did not. So you need to be there, calm down, breathe in, breathe out, relax, so that you can be able to read the question and understand. Least but not last, education is married to religion. The farther you go away from God, and He will also go far from you. But the closer you go to Him, the closer He comes to you. When you cry to Him, He is there always with you. And everybody here, all the speakers in the house, they have spoken about God first. Never ever leave God. That is your first thing to do. When you wake up in the morning, you pray to God. You thank Him that those ones who could make it for today. But now you have the chance. You made it. Okay. Are we on the same page? Are you bored? Can I sit down? Okay. Now, you have to keep yourself, you have to track yourself, you have to plan your life. I will not do it for you. Your parents will not do it for you. Fees or anything that is not paid, it's not your hassle, it's not your headache. It is them to deliver. You are to give them the grades. Do not worry yourself with things that are not making sense or adding value to your life. When you're at home, you're with your phones, talking, chatting with other friends, both males and females. So you can't lie to me that the girls, you don't talk to boys. You talk to boys, yeah? Ah, don't lie. Don't lie. You chat with them also. Eh? The boys here also, you also do the same. When you're doing that, at least they're honest. They said yes. They are very honest. Thank you. They said yes. But make it educational and productive chat. You have attitudes, scrape off your attitudes. With an attitude in class, because the teacher, you don't like the biology teacher or math teacher or chemistry, it will take you nowhere. At the end of the day, the teacher gets his pay. And at the end of the day, you're the one who's getting an E. So if you want to take an egg home, go ahead. Have the attitude. You have to have a positive attitude in life, positive attitude in education. Everything that you do, you need to have a positive, exactly. Now with all that I have told you, can you promise that we are going to be the next leaders? The Form 4s, can you promise you're going to bring us the A's that we want? The Matiang'i A's. Because that's what we want. We don't want E's. But it doesn't mean when you get a C or a D that that's the end of your life. You can do a bridging course, a foundation or a pathway to up your game and achieve your goal. With those short remarks, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakillahu khair aljaza ukhti Bilqis kwa nasiha ambayo kwamba umeitoa insha Allah. Na point moja nikitaka kuigusia ambayo kwamba dada yetu amegusia, amesema be an eagle, sio? Anasema be an eagle, lakini tusibadilishe maneno yake. Be an eagle but don't bring it home. Be an eagle but don't bring it home. Kwa kuwa si hatutaki kukaa na maigo, but try kuwa kama eagle insha Allah. Then goal, plan, work out and stick to it insha Allah. Kwa hivyo naona time imetukimbiza zaidi na zaidi. Ningependa kuchukua dakika chache sana insha Allah, kwa kuwa wakati ni wenu saizi. Tuchukue dakika kama 4 na sekunde 10 hivi insha Allah. Tumpe mic ndugu yetu Mr. Isa, namuona ameingia.
Pengine atupe kalima moja ama mbili peke yake insha Allah. Kwa hivyo ndugu yetu Mr. Isa, karibu sana, dakika 4 peke yake, nasiha, salamu insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May I take this opportunity on behalf of our director, Mr. Irshad from WAMI, to pass his apology because he was supposed to be here with us today, but because of some circumstances beyond our control, he is sending his apology, hoping that the organizers and the participants have accepted his apology for not attending this function today. Number two, I'm a very proud person standing in front of you here today. As a former student of this wonderful school, Afraha High School, seeing this gathering of multitude of Muslim students in this hall, the message is very simple. I've just arrived and I got some message one of the sisters was giving. And I think the purpose of us meeting this wonderful place is only to remind one another and to make effort in our respective institution that we are in. We are coming from different institutions. We know the purpose of us in our respective schools. And this kind of forums is there to remind us that we have a responsibility ahead of us. And the biggest responsibility ahead of us is this religion. How best can we convey this religion to the non-Muslims? And how best can we be the best in our respective institutions? It is not only to come and go. We are here for a purpose. And we are here to achieve the purpose that we are in here. That at the end of it all, in our respective institutions, we will be the best. The best gift you can give to Islam at this particular moment is your performance in school. That is the best gift you can give to Islam. How best can you be the best in your class? And how best can you relate to those people who are not Muslims in your institutions? We are calling upon you, the students. Be the best. Ensure that if it is in mathematics, you are the best. If it is in biology, you are the best. If it is in English language, you are the best. Portray the image of Islam outside there. Let Islam be seen in your conduct, not Islam be seen in your dressing. Rasul sallallahu alayhi wa sallam managed to convey the message of Islam through his conduct. And he said it in hadith, Bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. I have been sent only to perfect good moral values. Therefore, all of us as students, one time, one day, you'll also stand before here and you'll also be addressing students. The difference between those people who are sitting in front of you here and you who is sitting there as a student is only time. When the time comes, you'll also convey the same message. And you'll also stand in front of people to give the message of Islam. We are calling upon all of you. The best gift you can give to Islam currently is your performance. Don't see any other thing but your performance. How best can you be a very good Muslim student, not a student who happened to be a Muslim? Because I'm only given 4 minutes, I think the few that I've said is enough, and may Allah subhanahu wa ta'ala bless all of us in our all endeavors, inshallah. Thank you very much.
Jazakallahu khair aljaza Sheikh Isa Yunus kwa nasiha ambayo kwamba umetupe, na hakuna ambacho kwamba kimebaki hivi sasa isipokuwa ni kutekeleza ambayo kwamba tumeambiwa. Jambo la kustaajabisha zaidi, ndugu yetu Mr. Isa, wakati ambaye kwamba Abu Najmi akizungumza, yeye alikuwa hayuko hapa, lakini amekuja na nasiha ambaye kwamba mlikuwa mmepewa na yule ambaye kwamba ametangulia na ambao kwamba ametangulia.
Yamaanisha njia yenu ya kufaulu ni hiyo hiyo njia ambayo kwamba mwelekea ama mumeelekezwa, na hakuna njia nyingine ambayo kwamba mwaweza kufaulu nayo insha Allah. Ndugu zetu, kuanzia asubuhi tumekuwa tukichukua nasiha, mambo mengi tumesikia, na Sheikh wetu Abu Hamza vile vile akatuuliza baadhi ya maswali, mambo mengi sana tumeyasikia insha Allah. Kwa hivyo jambo la msingi ni kujaribu kufanyia kazi yale ambayo kwamba tumeyasikia. Sasa tuilete into practical, sasa tuanze kuifanyia kazi ili tuweze kufaulu insha Allah. Na naona katika wakati wangu imebaki sekunde kadha, muda uishe kabisa, kwa kuwa break ilikuwa ikianza saa 7:20, saizi ni saa 7:19 na sekunde kadhaa, yaenda kufika 20, bado haijafika. Kwa hivyo tuko na lisali moja insha Allah, kuanzia 1:30, kuanzia 1:20 mpaka 2:20 biidhnillah. Hiyo dakika ama hilo lisali moja insha Allah ni wakati wa kutafakari ambaye kwamba tumeambiwa hapa leo insha Allah, na ni wakati katika ile hilo lisali moja ni wakati wa kwenda kushika udhu, ni wakati wa kwenda kuswali, na ni wakati wa kwenda kupata lunch insha Allah. Kwa hivyo mambo yote manne tung'ang'ane, tujibidishe, tuyatekeleze kwa lisali moja peke yake biidhnillah. Kwa hivyo tuwaomba na tukiwahusia tusijaribu kuvuta muda, kwa kuwa muda haituruhusu kabisa. Tumeng'ang'ana zaidi na zaidi kufika katika point ambayo kwamba tulikuwa tunatarajia, na naona katika kopo langu ni saa 7:20, na mpaka hapo tutatia nanga kwa wakati kama huu wa saizi, na insha Allah tutatoka twende ku
Mimi ni kitu ambacho nataka kusisitiza, angalia time kwa hisani zetu, time, time, time.
nimesema Sheikh.
Maji yako tayari, tutawadha haraka haraka, tuswali haraka, tule haraka, turudi, kwa sababu tuweze kumaliza program na mweze mkurudi kwenye mashule yenu kabla ya wakati kumalizika. Kwa hivyo kwa hisani zetu tuweni na nidhamu na kufanya haraka, tusipoteze wakati. Jazakumullah khair.